Kim's Hair ni nywele zenye mwonekano halisi na zenye kuendana na nyakati, kwa maana zinadumu muda mrefu, hazichomoki. Kim's Hair, good hair day every day.
Hey, mambo vipi? Karibu katika Stories za Town kutoka hapa Global TV, na leo uko na mimi Jida, na niko na story ya star mkubwa wa Bongo Movie Wema Isaac Sepetu ambaye hivi karibuni amezua taharuki baada ya makazi yake yaliyopo Mbagala Kijichi jijini Dar es Salaam kushtua watu wengi sana kutokana na kutokuwa na hadhi kubwa kama jina lake lilivyo. Na mjengo huu ambao unaonekana ni wa kawaida mno tofauti na alivyoeleza kuishi kwenye mijengo ya kifahari yani ushuani. Safari hii mambo naona yamekuwa tofauti kidogo. Wengi wanadai kwamba mjengo anaoishi Wema kwa sasa hauna hadhi yake, hivyo kumshangaza kila mtu hasa mashabiki zake, ambapo kila mmoja anahoji ni nini kimemkuta. Ili kupata ukweli wa mambo yote hayo, gazeti la Ijumaa Wikendi lilitumia kikosi chake kazi cha OFM Operation Fichua Maovu ambacho kilifunga safari hadi nyumbani kwa mrembo huyo huko Kijichi na kujionea mambo kibao yasiyofanana na hadhi ya jina la Wema ambaye anashikilia taji la Miss Tanzania mwaka 2006 na 2007. Lakini kabla kuingia ndani ya nyumba hiyo, kwa kutoamini kama kweli Wema anaishi mahali hapo, mashushushu wetu waliongea na baadhi ya majirani ambao walithibitisha mrembo huyo kuishi katika nyumba hiyo. Na namnukuu mmoja wao ambapo alisema, ni kweli Wema anaishi hapa tangu mwaka jana mwezi wa 8, tena haishi peke yake, anaishi na vijana wengi tu. Hata birthday yake mwaka jana alisherehekea hapa hapa na tukala keki. Ni mtu poa sana, hana makuu, akipita na gari lake anashusha kioo na kusalimia majirani. Ila sisi wenyewe tunashangaa kwa nini amekuja kuishi kwenye nyumba kama hii, kwa sababu haiendani na yeye hata kidogo kutokana na ukubwa wa jina lake, alisema jirani mmoja aliyejitambulisha kwa jina la Sabrina. Lakini pia aliongezea, lakini tunafurahi kuishi na Tanzania sweetheart. Na mtu mwingine aliongeza kwa kusema, huyu dada amefulia vibaya mno jamani, hii nyumba anayoishi hapa hapana, kwa kweli haendani nayo hata kidogo. Kweli maisha ni mlima, kupanda na kushuka, na yamebadilika haraka mno. Baada ya kumaliza kuzungumza na baadhi ya majirani, waandishi wetu walibisha hodi getini kwa muda bila kufunguliwa, na makachero yetu kwa kutumia kamera zenye uwezo mkubwa walifanikiwa kuzoom mazingira ya ndani kupitia kwenye upenyo wa geti, ambapo kamera zilinasa mazingira ambayo si mazuri kivile ndani ya geti hilo, na vitu vikiwa vimekaa bila mpangilio kuonyesha ni nyumba ya star mkubwa Bongo. Baada ya kupiga picha kadhaa, waandishi wetu walipiga hodi kwa mara nyingine, na safari hii walifunguliwa na kuingia ndani, ambapo walikuta vijana wengi wa kike na wa kiume wakifanya shughuli mbalimbali, ambapo mazungumzo yalikuwa kama hivi. Hodi mwanadada, karibu. Asante, samahani, hivi hapa ndio anapoishi Wema? Mwanadada, ndio hapa. Ah, asante, tumemkuta. Mwanadada, hapana, ametoka tena, mmepishana naye muda si mrefu, ameenda mjini. Ah, okay, basi sasa tutarudi wakati mwingine. Mwanadada, sawa, ila nyinyi ni akina nani? Oh, sisi ni waandishi wa habari, tunatoka gazeti la Ijumaa Wikendi. Tulitaka kufanya naye mahojiano. Mwanadada alikunja sura kidogo na kujibu poa. Baada ya hapo kunakuwa na sintofahamu ya wahusika kuitaka na kuonekana kuuliza ni nani aliyoelekeza waandishi wetu kufika mahali hapo. Na hata hivyo waandishi wetu waliaga na kuondoka huku wakiwaacha watu hao wakishangaa bila kujua mshangao wao ulitokana na nini. Lakini nikukumbushe tu, Wema ameshakaa kwenye mijengo mbalimbali yenye hadhi kwa miaka kadhaa nyuma, ikiwemo ile ya Kijitonyama, Salasala, Ununio na Masaki, ambapo alikuwa akilipa mamilioni ya kutosha kwa mwaka, tofauti na nyumba ambayo anakaa kwa sasa. Nyumba hiyo anayokaa kwa sasa inakadiriwa kuwa na kodi isiyozidi shilingi 400,000 kwa mwezi, wakati zama zile za awali alikuwa zinacheza kwenye shilingi milioni 1 na zaidi kwa mwezi. Basi sina la ziada, wakati mwingine, bye bye.
Shangwe, shangwe, shangwe.
Shangwe linaendelea na Vodacom. Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonus za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua nunua kifurushi au tumia M-Pesa na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.